Mtazamaji wa Mwananchi Digital, leo tumetembelewa na Zitto Zuberi Kabwe ambaye yeye alikuwa mbunge zaidi ya miaka 10 katika jimbo la Kigoma, Kigoma mjini, Kigoma Kaskazini, lakini pia yeye ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo.
Kwanza nashukuru kwa mwaliko wa kuja kuzungumza nanyi. Siku nyingi hatujafanya majadiliano na mwananchi, ukiachana na majadiliano ya kuulizana hoja, comments, lakini kwa maana ya majadiliano marefu siku nyingi hatujafanya. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa mwaliko huu na naamini muda mfupi ambao tutaupata tutaweza kutumia vizuri.
Tumeshuhudia baadhi ya matamko ya baadhi ya viongozi ambao walikuwa katika nafasi kubwa ya kumshauri rais aliyepita, matamko ambayo yamekuwa tofauti na hali ilivyo sasa hivi. Ya mfano kwa issue ya kodi, tumeona baadhi ya viongozi wengi wamejitokeza hadi kuandika kwenye mitandao ya kijamii, lakini unaona kabisa ni vitu ambavyo vinakinzana na ilivyokuwa awali. Hii inaleta taswira gani kwenye nchi yetu pamoja na viongozi ambao wananchi wanawategemea kuwasemea kwa ukweli na haki?
Inaonyesha aina gani ya siasa ambazo ziko Tanzania. Siasa za kuangalia mkubwa anataka nini ndio wewe uweze kusema. Ni siasa ambazo ni za hovyo sana, kwa sababu ni siasa ambazo haziwezi kusaidia nchi. Siasa nzuri ni zile ambazo unaweza ukasema unachokiamini na kukubali gharama zake, yani consequences zake, kile ambacho unachokiamini. Lakini sio Tanzania tu hiyo hali kuwa kwa sababu hata ukihoji sasa utasema kwamba huyo Samia alikuwa makamu wa rais wa Magufuli wakati task force zinakusanya kodi. Iweje leo azione task force ni za hovyo? Kwa nini hakuziona wakati akiwa bado? Kwa hiyo huwezi jua ndani ya serikali humo kuna mijadala ya namna gani ambayo ilikuwa inatokea, na inawezekana wale ambao walikuwa wanapenda njia iliyokuwa inatumika walikuwa na hoja zaidi na wakashinda kwa hoja kuliko wale ambao walikuwa wanadhani approach tofauti. Juzi juzi hapa ilizunguka maelezo ya Russia, sijui kama mlisoma, wakati Stalin amefariki, alafu Nikita Khrushchev akawa amechukua kama premier wa Russia, wenyewe kwa muita premier lakini ni rais wa Russia, na akaanza kufanya mabadiliko na akaanza kukosoa sera za mtangulizi wake. Stalin alikuwa ni rais mwenye nguvu sana, lakini alikuwa katili sana, aliua watu sana, alifunga sana watu. Sasa Nikita Khrushchev alivyochukua urais immediately baada ya Stalin kufariki, akaanza kurekebisha yale makosa na ukatili ambao Stalin alikuwa anaufanya. Sasa mmoja wa wajumbe wa Central Committee ya chama cha Communist cha Russia akamwandikia kinoti kwenye kikao Khrushchev kwamba wewe Khrushchev, wewe si ndio wewe ulikuwa namba 2 wa Stalin? Sasa leo unasema mambo yote ambayo Stalin aliyafanya ni yalikuwa anakosea, kwa nini hukuyasema wakati huo? Hapo hakuandika jina lake kwenye hicho kinoti. Kwa hiyo Khrushchev akakisoma kile kinoti, alafu akakisoma kwa sauti kwa wajumbe, alafu akawaambia kwamba hiyo sababu ya wewe kuficha jina lako kwenye kinoti ndio ilinifanya na mimi nisiseme wakati huo. Sisi tuangalie ni mbele. Kwa hiyo muhimu ni hilo kwamba tuangalie mbele, kwamba kuna new hope imekuja, tujitahidi tuhakikishe kwamba iwe hope kweli, isiwe ni disappointment.
Tangu tumepata utawala mpya wa Rais Samia Hassan, hali imekuwa inabadilika. Unatathmini vipi hii hali na mabadiliko ya kisiasa yanayoendelea nchini?
Kama ambavyo sote tunajua kwamba tuna uongozi mpya baada ya kupata msiba wa kufiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Joseph Magufuli, na kwa maana hiyo kikatiba makamu wa rais amechukua mamlaka ya urais na tayari ameshateua makamu mwingine wa rais na mabadiliko madogo ya serikali ambayo aliyafanya. Jambo la kwanza ambalo Watanzania tunapaswa kujivunia sana ni smooth transition, mpito ambao tumeupita kikatiba bila tatizo lolote. Mambo kama haya kwenye nchi nyingine ni mageni.
Wale ambao mnakumbuka Malawi, aliyekuwa rais wa Malawi Mzee Bingu Mutharika alipofariki, ilikuwa ni kashikashi kubwa. Ilibidi mkuu wa majeshi apeleke vifaru nyumbani kwa aliyekuwa makamu wa rais ili kumlinda na aweze kuchukua urais kwa mujibu wa katiba ya Malawi of power bila matatizo yoyote yale. Na kwa hili kwa kweli, kwa mara nyingine tena nitoe pongezi zangu za dhati kwa mkuu wa majeshi General Mabeyo kwa kuhakikisha kwamba katiba inaheshimika, katiba inalindwa, sababu tuna vyombo vya ulinzi na usalama, lakini chombo ambacho wajibu wake wa kwanza ni kulinda katiba ni JWTZ, sio chombo kingine chochote kile. Kwa hiyo kitendo cha kwamba tumeweza kuvuka hatua hii katika mazingira ambayo ni ya amani kabisa ni kitendo ambacho lazima tumvulie kofia General Mabeyo kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Lakini pili, nyinyi ni mashahidi. Toka tumepata rais mpya Rais Samia, kumekuwa na hali ya matumaini makubwa sana kwa wananchi. Mimi nimetoka nje ya Dar es Salaam siku kadhaa. Jana nilikuwa Mwanza, juzi nilikuwa Kibondo. Unaona kabisa kwamba kuna matumaini mapya sana. Sizungumzii kwenye mitandao ya kijamii, naweza kusema kwamba watu walio kwenye mitandao ya kijamii ni wachache, lakini nazungumzia kwa wananchi kabisa wa kawaida mtaani. Matumaini ni makubwa, na naamini kwamba Rais Samia hatawaangusha Watanzania, atahakikisha haya matumaini walionayo yanakuwa kweli ni matumaini kwa ajili ya mabadiliko ya hali zao za uchumi, kwa ajili ya mabadiliko ya utendaji wa haki kwa wananchi. Na kama yeye mwenyewe alivyosema juzi, alitumia kwa mfano wa kodi, lakini ni kwa yote kwamba hataki kodi za dhuluma. Ina maana kwamba iwe katika maengine yote ya maisha kwamba hataki dhuluma. Kwa hiyo inatia matumaini makubwa ya kuondokana na miaka ya watu kudhulumiwa na bila kusema chochote. Unajua tulifikia wakati nchi hii unapigwa na unazuiwa usilie. So matumaini haya naamini kwamba hasa katika hivyo vitu vitatu, jambo hilo la haki, jambo hilo la kuhakikisha kwamba shughuli za kiuchumi zinaboreka, uchumi wa wananchi. Lakini pili, kwa wale ambao ni wapenzi wa miradi mikubwa, miradi ya kimkakati, Rais amewapa assurance pia kwamba atahakikisha kwamba miradi inakamilika. Kwa hiyo kila mtu amepata. Wale ambao wanapenda miradi ikamilike mikubwa ya rais aliyetangulia wamepata assurance kwamba miradi itakamilika. Wale ambao tunataka nchi iendeshwe kwa haki tumepata, rais ametuhakikishia na akasema hataki kodi za dhuluma. Na wale ambao tunataka uchumi sasa ushughulike na maisha ya watu, uchumi wa mifukoni. Na juzi wakati anaongea, wakati anawapisha makatibu wakuu alizungumzia kwamba watu wanalalamika hawana fedha mifukoni. Kwa maana hiyo ni kwamba anaenda kujibu hicho kilio cha wananchi cha uchumi wa mwananchi mmoja mmoja badala ya uchumi wa serikali peke yake. Kwa ufupi hivyo ndivyo ambavyo naweza nikaieleza hali ilivyo. Lakini pili, tusibweteke kwa sababu ni mapema mno. Ni mwanzo tu huu, hatujaona shughuli yoyote inayohusisha sheria. Juzi tu mmeona kwamba rais kasema vyombo vya habari vifunguliwe. Katibu mkuu wa Wizara ya Habari naye akaja akasema hapana, ni online peke yake. Na msemaji wa serikali, mkurugenzi wa maelezo mpya naye akasema ni online peke yake. Waziri akasema magazeti yaliyofungiwa yaende ofisini wajadiliane. Kwa hiyo yote hii inaonyesha kwamba tunahitaji mfumo wa kisheria wa kushughulika na mambo kama haya badala ya kutegemea kauli ya mkuu wa nchi peke yake, kwa sababu inaweza ikatafsiriwa kwa tofauti na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo tusibweteke, bado kuna mambo mengi yanatakiwa kufanyiwa marekebisho kisheria, Na naamini kwamba rais ataelekea huko. Mimi binafsi na matumaini makubwa ukilinganisha huko tulikotoka na sasa. Juzi wakati nahutubia Muhambwe nilikuwa nawaambia wananchi kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika unajiuliza, yani huamini. Zamani ilikuwa mnaenda kwenye uchaguzi kuchukua fomu mgombea ilikuwa ni vita. Utakuta msimamizi wa uchaguzi kafunga ofisi. Leo unaenda Muhambwe, msimamizi wa uchaguzi anamsubiri mgombea ampe fomu. Ni mabadiliko ya haraka sana. Yaani kukaa kichwani imeleta shida. Kule Muhambwe sisi tuliwekewa pingamizi na CCM. Katika hali ya kawaida tulikuwa tunajua hapa tumeshaenguliwa hapa. CCM wanaweka pingamizi bila kuwa wameongea na mkurugenzi, mnaenguliwa. Tukajibu kwa taratibu zinazotakiwa, tukajibu tu lile pingamizi. Halafu mkurugenzi msimamizi wa uchaguzi akatupilia mbali pingamizi la CCM. Yaani ni kitu ambacho unajiuliza kweli mambo yanatokea. Kwa hiyo kuna matumaini makubwa sana lakini haya matumaini yasituondoe kwamba tatizo ni la mfumo na linabidi lishughulikiwe kimfumo. Najua kwamba rais ana muda mfupi, hatuwezi kumtegemea sasa hivi amebadilisha masheria na nini, lakini angalau kuna matumaini makubwa ya miongoni mwa Watanzania, na mimi personally kama nilivyowaambia, na matumaini makubwa sana na Rais Samia.
Katika matumaini hayo unayosema, of course umesema tusibweteke. Sasa mna mikakati gani? Kwa sababu naona kama vile mmekuwa overwhelmed na hiyo situation, kiasi ambacho mnaweza mkawa mnapelekwa sasa na upepo tu wa Rais Samia. Mna mikakati gani tofauti ya kudai hiyo mabadiliko makubwa kama ya katiba au ya sheria?
Kwanza kuchukuliwa na upepo ni jambo la kawaida. Limekuwa likitokea kwenye tawala zote tu, na kuna baadhi ya watu leo ambao ni walikuja kuwa wakosoaji wakubwa wa Rais Magufuli, walikuwa ndio washangiliaji wakubwa wa Rais Magufuli. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linategemewa panapotokea mabadiliko yoyote. Usitegemee ndani ya siku moja mbili mtaanza kusema msiendelee kushangilia. Mzee Makamba huwa ana msemo, sijui kama naukumbuka kwa ukamilifu wake, kwamba na ni msemo ambao unatokana na msemo ambao upo kwenye Biblia nadhani, kwamba kuna nyakati za kushangilia na nyakati za kuzomea. Ukishangilia wakati wa kuzomea, watu wanakuona wewe mtu wa namna gani. Ukizomea wakati wa kushangilia, watu wanakuona wewe mtu wa namna gani. Na alitukuta baadhi wakati Rais Magufuli ameanza kuchukua hatua fulani fulani, tukaanza kusema huyu dikteta huyu. Watu wakashambulia kweli kweli, na wengine leo ni wakosoaji wakubwa wa Magufuli. Sasa mnamuonea tu, lazima achukue hatua, lazima. Kwa hiyo nilichojifunza hapo ndio huo msemo wa Mzee Makamba kwamba ukishangilia wakati wenzako wanazomea, yaani wewe unaonekana hapo haupo, na ukizomea wakati wenzako wanashangilia, na wewe ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani tumetoka kwenye msiba, siku 21 za maombolezo zimeisha, siku chache tu zilizopita. Rais ametoa hotuba more detailed siku ya kuapisha makatibu wakuu. Acha watu wawe overwhelmed. Baadaye hali itatulia, watu watakaa, watajadiliana na mabadiliko yanayotakiwa yataweza kuweza kuangaliwa. Tusilazimishe kusema kwamba leo tukae na tuweke mikakati on the spot. Hapana, tutakuwa tunajikuta tuna pishana na upepo na hutakwenda, utavunjika. Kwa ni muhimu tuache hali iseto, afu tuweze kwenda mbele. Na mmeona kwamba sasa hivi tu watu waongelei tena hotuba ya Mama Samia, wanaongelea ripoti ya CAG. Kwa hiyo yani vitu vinabadilika kulingana na mambo jinsi ambavyo yanaona. Na muda wa ripoti ya CAG na wenyewe utakwisha, yatakuja mambo mengine, tunaenda kuna bunge la budget, itakuja bunge la budget, kuna uchaguzi wa Buhigwe na Muhambwe yatakuja. Kwa hiyo tutaseto, then tutaweka mkakati wa kuweza kwenda mbele.
Na katika hilo pia mmekwenda kwenye uchaguzi mdogo mkiwa na matumaini kama ulivyosema hapo, hata utoaji fomu umekuwa smooth. Na baadhi ya vyama vilihofia kwamba pengine hiyo hali haitabadilika ghafla. Unazungumziaje nyinyi kwenda kule, vingine vimekataa na pengine mnaonekana kama vile mnakwenda tu kuwa wasindikizaji wa mfumo kandamizi?
Kwanza kila chama Kinafanya maamuzi kulingana na taratibu zake za chama, na ndio maana ni vyama tofauti tofauti. Kila chama kina shabaha zake, kila chama kina malengo yake, na vikao vya vyama husika vinafanya maamuzi kulingana na shabaha na malengo yake. Kwetu sisi kama ACT Wazalendo tumeona nafasi ya uchaguzi wa Muhambwe ni nafasi ya kuweza kumjaribu kwa vitendo Rais Samia kama ni muumini wa demokrasia au ataendelea kuwa kama mtangulizi wake alivyokuwa. Huwezi leo ukasema kwamba unasusia uchaguzi wa Muhambwe kwa sababu tume ya uchaguzi ni ile ile. Sio swala la mtu Magufuli, ni swala la mfumo. Hoja nzuri tu, lakini turudi nyuma. 1995 tume ilikuwa tofauti, 2000 tume ilikuwa tofauti, 2005 tume ilikuwa tofauti, 2010 tume ilikuwa tofauti, 2015 tume ilikuwa tofauti, 2020 tena rais akiwa ni Magufuli na bado tulishiriki uchaguzi. Kwa hiyo mimi sioni kama hii ndio hoja halisi ya kutokushiriki. Inawezekana kuna swala la kujiandaa, inawezekana kuna swala la sio eneo ambalo sisi tuna nguvu na factors nyingine husika, na siwezi kuingilia maamuzi ya ndani ya vyama vingine, lakini kwetu sisi tumeona kwamba kuna mabadiliko makubwa. Unaweza kuona tume ile ile, lakini ukiwa na kiongozi wa nchi ambaye angalau anaamini kwenye misingi ya kidemokrasia, mnaweza mkaenda kwenye uchaguzi na tume hiyo hiyo mbovu, lakini haki ikaweza kutendeka. Mimi binafsi nimegombea mara 4 uchaguzi, mara 3 nimeshinda na kutangazwa na tume ambayo si huru. Mara moja nimeshinda na nimenyang'anywa na tume hiyo hiyo ambayo si huru. Katika hizi mara 3 kulikuwa kuna marais wawili tofauti. 2005 wakati nagombea mara ya kwanza Rais Mkapa, 2010 na 15 Rais Kikwete. Tumeenda kwenye uchaguzi smoothly kabisa, na sio mimi peke yangu nilishinda, different parts tumeshinda. Mnakumbuka tumeshinda sisi by election mwaka 2008. Mzee Cheyo alishinda by election ya Magu 1997. Augustine Lyatonga Mrema baada tu ya uchaguzi wa 2000 wa 1995, uchaguzi ambao ulikuwa na matatizo makubwa Dar es Salaam, uchaguzi ukafutwa kabisa. Akagombea Temeke na akatangazwa mshindi na tume hiyo hiyo, na akaenda bungeni. Kwa hiyo mimi nadhani kwetu sisi kama ACT, Muhambwe na sasa Buhigwe ni maeneo ambayo nchi, yani kwa maana taifa na jumuiya ya kimataifa wataona kwamba Tanzania chini ya Rais Samia itaheshimu misingi ya demokrasia au itaendelea na yale yale. Na huwezi kuyaona hayo bila kushiriki. Mkishiriki mkaenda smoothly mpaka kwenye kupiga kura, afu ndo vurugu zikatokea, mna cha kusema. Mkishiriki mkaenda mkashinda na mkatangazwa, mtasema aha, tumeona kuna mabadiliko, kuna matumaini, lakini sasa ni vizuri tumfanye mabadiliko ya sheria na kufanya nini. Lakini jambo la muhimu zaidi ni hili la, nadhani mnafuatilia mitandao sasa hivi, wanaongoza kumpongeza Samia, Rais Samia, ni watu wa upinzani, wajumbe wa kamati kuu wa vyama na kadhalika. Lakini hawa ndio ambao wanapinga kushiriki uchaguzi. That is a contradiction. You cannot have that.
Asante Peter.
Asante. CAG ametoa ripoti yake hivi karibuni na ame-highlight mambo mengi mbalimbali akikosoa hususan kwenye swala la ununuzi wa ndege, uendeshaji wa shirika la ndege ambalo mara nyingi mmekuwa mkikosoa kuhusiana na ununuzi wa ndege wakati ule. Labda katika hii ripoti mmebaini mambo gani ambayo labda hayako sawa na hususan kwenye hili swala la ununuzi wa ndege?
Kwanza CAG Sisi tutafanya uchambuzi. Kama mnafahamu, kila mwaka tunafanya uchambuzi wa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mwaka jana tulifanya tarehe 11 Aprili na mwaka huu imeangukia hiyo hiyo siku ya Jumapili tutafanya. Kuanzia nadhani kuanzia saa 6 tunawapa muda watu waende kusali kwanza. Na tutachambua maeneo mbalimbali ya ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa hiyo siwezi kwenda details kwa leo kwa sababu tutakuwa na huo uchambuzi na tumewaalika Mwananchi na tumeomba wananchi online mfanye live coverage ya hilo tukio. I hope sasa hivi mtaweza kufanya live coverage. Hakuna shida, hakuna kufungiwa. Nyinyi si online nyie. Hata Abbas kasema nyie hamfungiwi nyie. Kwa hiyo tutafanya hiyo. Lakini pia ni muhimu mkirejea, bahati nzuri Mwananchi mlikuwa mna cover uchambuzi wote huu. Mkirejea uchambuzi wetu wa toka 2017, uchambuzi wetu wa 2018, uchambuzi wetu wa 2019, tulizungumzia swala hili la ndege. Wakati ule tulikuwa tunazungumzia manunuzi, mchakato wa manunuzi ya ndege. Na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali safari hii alichokifanya ni kuangalia uendeshaji wa shirika. So ni vema Jumapili tutaonyesha connection ya hayo mawili, ukaguzi wa manunuzi na ukaguzi wa uendeshaji wa shirika na nini kifanywe ili shirika liweze kwenda vizuri. Jambo la muhimu la kuzingatia ni kwamba duniani mashirika ya ndege yanapata hasara. Sisi tunapata hasara kwa mujibu wa CAG kwa sababu ya uendeshaji mbovu. Hiyo ndio the difference. Kwamba yes, duniani kote mashirika ya ndege yanapata hasara. Sisi hasara yetu inatokana na uendeshaji mbovu wa shirika lenyewe. Jana mmemsikia CAG anasema hata ndani ya bodi ya shirika la ndege la taifa hakuna hata mjumbe mmoja wa bodi ambaye ana uzoefu na masuala ya usafiri wa anga. Sasa mnaweza kuona kiwango cha hali ya juu cha kutokujali ambacho serikali ilifanya, sababu bodi inateuliwa na serikali, mwenyekiti wa bodi anateuliwa na rais, wajumbe wa bodi wanateuliwa na mawaziri. Kwamba mnaweza mkateua bodi ya shirika la ndege ambayo mnataka kulifufua, mmeingia gharama kubwa kununua ndege ili kuifufua, halafu mnafanya hivyo hata mtu mmoja mwenye uzoefu wa aviation sector hamumweki kwenye bodi ya wakurugenzi. Hilo ni udhaifu wa hali ya juu sana. Mwaka juzi mnakumbuka tulipokuwa tunaongea kuhusu ukaguzi wa ATCL, ndio kipindi ambacho serikali iliamua kuhamisha shughuli zote za manunuzi ya ndege kwa maana ya wakala wa ndege za serikali kutoka Wizara ya Uchukuzi kupeleka Ikulu, kwenye vote ambayo kikawaida huwa ikikaguliwa haitangazwi matokeo yake ya ukaguzi. So tu hairuhusiwi kukaguliwa, hata ikikaguliwa vote 20 matokeo yake ya ukaguzi haitangazwi. Kwa hiyo ilikuwa ni kama njia ya kuficha kwamba ukaguzi wa manunuzi usifanyike. Lakini bahati nzuri CAG amefanya ukaguzi wa uendeshaji, wa utendaji wa shirika na ametuletea ripoti ambayo tumeiona. Na sasa swala hapo ni tunakwendaje mbele? Tunawezaje kupunguza hasara kwa kiwango ambacho shirika linaweza likaenda likakua na Watanzania wakaendelea kupata huduma ya usafiri wa anga kwa namna ambavyo tunatarajia iweze kuwa. Kwa hiyo, na kama mnavyojua siku zote sisi ni solution oriented, hatuendi tu kulaumu. Tutaenda kuchambua na kutoa mapendekezo ya namna gani ya kuondokana na changamoto ambazo tunazo. Tutafanya Jumapili na tutawapa taarifa rasmi.
Asante. Okay, asante Kiango, nafikiri unataka tena kuturudisha katika masuala ya uchaguzi.
Yeah, yeah, mi nataka namrudisha nyuma katika masuala ya uchaguzi huu mdogo. Katika uchaguzi wa Pandani ulikuwa ni mmoja wa waangalizi, na sasa nataka utuambie unadhani kule ZEC ilifanyaje ule uchaguzi, ingawa kulikuwa kuna changamoto mbili tatu, lakini mlifanikiwa kutangazwa kuwa washindi. Vitu gani ambavyo mmejifunza kule na ZEC nani NEC nao wanatakiwa vifanye katika hizi chaguzi za marudio mbili na pamoja na zile kata 18?
Kwanza, hatutegemei NEC kufanya mabadiliko yoyote kwa sasa hivi, kwa sababu NEC inaendeshwa kisheria na kanuni. Sheria hizi hizi zilizopo na kanuni hizi hizi zilizopo zifuatwe tu, yaani zifuatwe tu bila shida yoyote, hizi hizi, yani kisibadilike chochote. Yaani tusianze sijui wafanye amendment ya sheria, hizi hizi, kwa sababu sheria hizi zinaruhusu watu kuchukua fomu, watu kufanya kampeni bila vikwazo, mawakala kuingia kwenye vituo vya kupigia kura, kura kuhesabiwa na kupewa nakala za matokeo na matokeo kutangazwa. Sheria iko vizuri sana. Changamoto kubwa tulionayo ni kwamba ambayo pia tuliiona kule Pandani kwenye uchaguzi ambao ulisimamiwa na ZEC ni kuwa taratibu za kuchukua fomu hazikuwa na tatizo hata kidogo, tofauti na uchaguzi mkuu uliopita au uchaguzi wa serikali za mitaa ile niliyowaambia ya wasimamizi kufunga milango na kadhalika. Hatukuwa na shida hata kidogo. Kampeni zilikuwa so peaceful, hapakuwa na shida hata kidogo. Upigaji kura haukuwa na shida hata kidogo. Yaani ile wananchi kwenda kupiga kura hapakuwa na polisi wengi, sijui vikosi, sijui, yani ilikuwa peace. Tatizo lilikuja mara baada ya kupiga kura. Actually kura zilihesabiwa bila shida, mawakala wote walikuwepo na kura zikahesabiwa. Tatizo likaanza mawakala kupewa nakala za matokeo na majumuisho ya matokeo. Sasa sisi mwanzo tulidhani kwamba wanafanya hivyo wanataka kuiba uchaguzi, lakini kumbe lengo lao ilikuwa ni kupunguza tumeshinda kwa kiwango gani, badala ya kuwa tumeshinda kwa 93% kwa mujibu wa takwimu zetu, wao watangaze tumeshinda lakini kwa 52%. Kwa hiyo ni kiti sawa tumekipata, lakini sio 93% ambazo ndizo haswa tulipata, bali ni 52% ambayo ZEC walitaka. Sasa hili ni tatizo ambalo linaweza likatokea Muhambwe, linaweza likatokea Buhigwe, kwamba uchukuaji wa fomu ukaenda vizuri, urejeshaji wa fomu, uteuzi, kampeni, siku ya kupiga kura ikawa smooth bila shida yoyote, mawakala wakanyimwa fomu, wakanyimwa matokeo, afu aliyeshinda asitangazwe. Inawezekana kutokea. Kwa hiyo tunachokiomba tu NEC wafanye, turudi tu kwenye ile hali ya kawaida, uchaguzi uende smoothly, yani turudi kwenye ustaarabu kwamba nchi hii inaweza ikaendesha uchaguzi bila vurugu, bila kuibiana, yani nchi inaweza ikaendesha uchaguzi smoothly. That's what we want. Na hicho ndio ambacho tunakiomba kwa upande wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na hicho ndicho ambacho tunakitarajia kwa Rais Samia, kwa matumaini makubwa ambayo amewapa Watanzania, asiturudishe nyuma. Sijui kama mliona tweet yangu moja nilisema najisikia kama niko 2012 hivi. Yaani 2012 tulikuwa uchaguzi ule wa Arumeru, nakumbuka Arumeru Mashariki na Sare ilipoingia kwa mara ya kwanza. Kwa ni chaguzi za mwanzo mara baada ya uchaguzi mkuu wa 2010. Sikumbuki kama ilianza Igunga au ilianza Arumeru, sikumbuki vizuri.
Sasa Igunga.
Ilianza Igunga then ikafuata Arumeru. Sasa yani the way ambapo tulifanya kampeni na nini mpaka uchaguzi mpaka kutangazwa matokeo, I felt it kwa Muhambwe. Kama yani hii naiona kama ni 2012. NEC turudishe huko. Mahala ambapo mwenye kushinda anashinda, mwenye kushindwa anashinda. Hayo ndio matumaini yangu ambayo nayatarajia, na ndio matumaini pia nayatarajia kutoka kwa Rais Samia.